صل وسلم على سيدنا Muhammadin وعلى آل سيدنا.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا مات ابن آدم، إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu mashekhe mliohudhuria katika hadhara hii, masharifu, maimamu, Waislamu wote kwa ujumla, wake kwa waume, nashukuru kwa kupata fursa hii katika kikao hiki adhimu ambacho bila shaka kinahudhuriwa na malaika. Panapotaja jina la Mwenyezi Mungu, jina la Bwana Mtume, na anapodhukuriwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoamrisha katika Qur'an. Umma wa Kiislamu unapopokonywa lugha yake, ukapokonywa mavazi yake, ukapokonywa hata vyakula vyake na namna yake ya kupika, ukapokonywa hata namna ya kujenga nyumba zao za kuishi, ukapokonywa mtindo wa maisha yao ya kila siku, na kubwa zaidi, umma unapopokonywa utamaduni wao, umma huo huwa maiti, kwa sababu sisi ni umma wenye utamaduni, ni umma ulioasisiwa kwa miaka 23 katika uhai wa Mtume. Hili tunalolifanya na hadhara kama hii ni moja katika kuhuisha utamaduni wa umma, utamaduni ambao sasa unaanza kututoka, tunaanza kubadilishiwa utamaduni mwingine. Na fakhri ya jamii yoyote ile ni kule kushikamana na utamaduni wao, kujivunia tamaduni zao, kufanya hauli kwa marehemu wetu ni sehemu katika utamaduni wetu, na ni jambo ambalo linaelekea sasa kutoweka. Badala yake tuna mambo mengine ambayo yanachukua nafasi. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi tuliyoisoma, hadithi mashuhuri katika Sahihu al-Bukhari na vitabu vingine, Anasema idha mata ibnu Adam, pindi binadamu atakapokufa, inqata'a amaluhu illa min thalathi, na amali zake hukatika ila kwa mambo matatu. Hayo mambo matatu hubakisha amali za yule binadamu aliyekufa, lakini kitabu chake hufungwa, hufunguliwa tu iwapo haya matatu au moja katika haya matatu litathibiti. Ikiwa mtu yule ametoa sadaka, sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea, kafundisha watu, ni Sheikh Salim hapa ana wanafunzi wengi nchi nzima, kawaacha wakaendeleza jambo lake, au ni msikiti umejengwa, ni shule imejengwa, ni kisima kimechimbwa, ni amali ya kheri inayoendelea hata kufa kwake kwa ajili ya manufaa ya binadamu. Hili litaendeleza thawabu zake na kurasa za kitabu chake zitaendelea kufunguliwa na kuandikwa, japokuwa bwana yule amekufa. Na ndio hadithi ya Mtume ikasema, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyama, kwamba yeyote atakayeanzisha jambo jema zuri akalibuni kisha akaondoka, ataendelea kupata ujira wa jambo lile kila linapofanywa. Kwa kila atakayefanya atakuwa na thawabu, lakini sehemu katika thawabu zitaenda kwa yule aliyelianzisha ila yaumi alqiyama, mpaka kiyama kisimame. Lakini vile vile, man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumi alqiyama, atakayebuni kituko chake, maasi yake, dhambi fulani. Manake katika ulimwengu huu wa maendeleo ya sayansi na teknolojia, sayansi vile vile inatumika na teknolojia inatumika kubuni maasi na maovu ya kisasa ambayo jana hayakuwepo. Fa alayhi wizruha, atabeba mzigo wa kubuni, lakini na mzigo wa kila atakayelifanya yule aliyolibuni mpaka kiyama kisimame. Kwa hiyo sadaqatin jariyatin illa min thalathin, sadaqatin jariyatin ni katika kila jambo. Chukua maana pana ya neno sadaqa, kama Mtume alivyosema alkalimatu tayyibatu sadaqa. Hata maneno mazuri ukimpa mwenzako ni sadaka. Kwa hivyo sadaka si mali tu, ni kila ambalo linaweza kuitwa ni neema ukalifanya kwa ajili ya maslahi ya binadamu, hilo utaendelea kupata thawabu zake. Au ilmin yuntafau bihi, au kuna ilmu ulioitoa ikaendelea kunufaisha, umesababisha ilmu ile watibiwe binadamu, waelimishwe katika mambo mbalimbali ya kijamii na yasiyokuwa ya kijamii, ya kisayansi na yasiyokuwa ya kisayansi, ili mradi tu wewe umeondoka, lakini ilmu yako inaendelea kutumika, utaendelea kupata thawabu ila yaumil qiyama. Na ilmu hii si lazima uwe shekhe mkubwa kama Samahati Sheikh Salim hapa ndio iwe ni ilmu. Hapana, ilmu ni ile Mtume alosema balighu anni walau aya. Maarifa yoyote ya kufikisha la Mtume tu ni ilmu. Kwa hivyo kipande hichi cha maneno ya Mtume hakihusu maulamaa tu na mashehe tu, au waladin salihin yad'u lahu, au ni mtoto mwema anamuombea yule bwana. Hapa ndio mahalu shahid kwamba ikiwa Mtoto si mwema hawezi kumwombea mzazi. Na majlisi hii tuliyokuwa nayo inaonyesha wema wa watoto watulokaa hapa kwa ajili yake, na kama alivyosema shekhe wetu hapa, na wale wenzetu wote katika mtaa huu waliotangulia. Baadhi ya ulama wanatafsiri walad si lazima awe ni mtoto, ni mwanaye wa kumzaa peke yake. Sisi tunaweza kuwa ni watoto wake, tukimwombea basi maombi yale yatafika kwa ijmaa ya Waislamu. Sasa tumesema kwamba katika hatari za umma wowote ule, na hapa tunazungumzia umma wa Kiislamu, unapopokonywa utamaduni wake, mambo yake ya msingi, elimu yake ikapokonywa, mavazi yao wakapokonywa, hata aina ya vyakula, hata nyumba. Maanake Uislamu ni mfumo kamili, hata nyumba yenyewe ya Kiislamu inajengwaje, inakaliwa vipi? Kwa hiyo kumbe basi Kiislamu, hata ukijenga nyumba, ukisomea uhandisi wa majengo, kuna majengo ya Kiislamu na yasiyokuwa ya Kiislamu. Majengo ya Kiislamu ni yale yanayohudumia mafunzo ya Kiislamu. Wanasema leo hii kuna muundo wa nyumba unaijenga, wanasema kuna open kitchen, kwamba jiko liko wazi, wanaokaa sebuleni wanaona kila kinachopikwa jikoni, yaani hakuna kinachotenganisha baina ya jiko na sebule. Na wauliza, huu ni mjengo wa Kiislamu? Hivi mama akikaa anapika pale, uko na wageni wanamtazama akipika, ndio Kiislamu? Kwa hivyo utagundua kwamba mjengo huu hauna sura ya Kiislamu. Unapojenga nyumba alafu choo kikaelekea kibla, ukienda haja, imma sehemu yako ya mbele ya utupu wako inaelekea kibla au ya nyuma, si jengo la Kiislamu hilo.
Inna lillahi
Unapojenga nyumba ambayo hakuna bomba chooni, nyinyi hamjawahi kusafiri mkaingia katika vyoo ikawa tabu kusaidia, lakini wenyewe wanaingia tu na makaratasi, wanamaliza, wanaondoka. Kwa hiyo tunapobadilishiwa utamaduni kuanzia hata katika nyumba, katika mavazi, katika utamaduni wetu kwa ujumla, na wanaotubadilishia mara nyingi wanatuletea badala. Leo hii tunasoma maulidi ya Mtume katika nafasi kama hii. Hamjui kwamba utamaduni uliokuwepo sasa hivi ni mambo ya happy birthday, na watu wengine imeshakuwa dini, kila siku anazaliwa, kwa sababu kuna kupeana pongezi, kuna kupeana zawadi, kuna kumwagiana maji, kuna kufanya vituko vingi. Lakini utamaduni wetu ni upi? Kwamba ile siku anaozaliwa mtu na mtoto anapozaliwa, watu walikuwa washerehekei kuzaliwa kwao, wanasherehekea kuzaliwa kwa Mtume. Mkweli si kweli? Palipatikana mtoto katika nyumba, wanaitwa mwalimu, ustadhi na watoto, tunasoma maulidi ya Mtume, sio maulidi ya yule mtoto. Kama utazaliwa bila kuzaliwa Mtume, basi wewe ni kama mnyama tu. Kuzaliwa kwetu lazima kuambatane na kuzaliwa kwa Mtume, kwa sababu Mtume ndiye alotuletea uhai halisi unaotakiwa. Istajibu lillahi walirasuli idha da'akum lima yuhyikum, kwamba tunatakiwa tuitikie mafunzo ya Mtume pindi anapotuita katika mambo yatakayotupa uhai wa kweli.
Muhammad wa ali salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Binadamu anapofungwa mnyororo akawa si huru, kafungwa mnyororo, kuna binadamu sampuli mbili. Kuna mmoja kazi yake kubwa itakuwa ni kutafuta mbinu na namna ya kuweza kuikata ile minyororo, kutafuta chombo, njia za kuweza kutoa ile minyororo. Huyo ni binadamu sampuli ya kwanza, na ndivyo inavyotakiwa.
Lakini wa pili ni yule ambaye badala yake anaitizama ile minyororo, anaipaka rangi ipendeze, anataka akitokeza mbele ya watu ionekane katika sura nzuri, anataka akiapia mbele ya watu ile minyororo impendeze. Hii ndio hali ya umma wa Kiislamu, sio wabunifu wa kubuni mambo ya kimaendeleo, bali wanapambana kama ni kompyuta. Kazi yao kubwa ni kutambua zile applications. Sisi kazi yetu ni kupambana juu ya matumizi, sio juu ya kubuni. Na kadri tutakavyoendelea kupambana kujua namna ya kutumia, kwa kadiri hiyo hiyo tunajisindikiza katika utumwa. Tunaendelea kupaka ile minyororo, tunaipaka rangi ili iendelee kupendeza. Umma wa Kiislamu unatakiwa ujikomboe dhidi ya utamaduni ulioivamia jamii ya Kiislamu. Na kuna mambo kila siku yanaingia mapya, na hawa Waislamu ndio wadau wakubwa. Mahala ambapo kwamba kabla ya ndoa na kabla ya harusi, nyumba za maharusi wale wawili, mume na mke, asubuhi watoto huitwa wakasoma maulidi, watu wakamshukuru Mwenyezi Mungu. Maulidi za Mtume zikasomwa katika misikiti yetu kila Alhamis, watu wakatembelea makaburi wakawaombea marehemu wetu. Kila Alhamisi watu wakasoma Fatiha katika nyumba zao wakaombea marehemu. Haya mambo mbona yanatoweka? Tunapozungumza juu ya kuvamia utamaduni wa wenzetu, ni pale ambapo badala ya unyago na mambo mengi ambayo walikuwa wakifundishwa watu juu ya maisha ya kindoa, leo tunafundishwa mambo ya kitchen party, na imechukua nafasi kubwa katika jamii ya Waislamu. Na kwa sababu jamii imechafuka, hata wale wanaoenda kufundishwa maisha ya ndoa katika hicho kinachoitwa kitchen party, yale wanayofundishwa wale wanaowafundisha wao wanaofundishwa ni wajuzi kuliko wale walimu, wameshapitia mpaka wamehitimu, wanafanya vituko pale, lakini wamefanya Waislamu, wameshapokunywa utamaduni wao. Sasa haya ndio mazingira yetu sisi kama Waislamu, lakini wakati huo huo utakuta kuna watu wanatokwa na jasho kupinga majalis kama hizi. Katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi, tutafikia mahala masala ya homosexuality, ndoa za jinsia moja, waume kwa waume, mara nyingine wake kwa wake, ambalo ni jambo la haramu katika Uislamu, na kwamba kaumu ya Luti iliwahi kuadhibiwa kwa sababu hiyo, lakini ni jambo ambalo sasa hivi watu wanaandamana kulipigania. Tukizubaa litakuwa la kawaida, na wajibu wetu kusema, kwa sababu Mtume kazi yake kubwa ilikuwa ni kusema. Qur'ani imesema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, kwa nini? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna wa tu'minuna billah. Kwa hivyo huu upepo unaovuma kutoka nchi za kimagharibi, ikiwa tutakaa tukaburudika tukaona mashaallah ni upepo maridhawa maridadi, basi hatimaye ile identity yetu kama Waislamu, kitambulisho chetu kitatoweka. Kwa hivyo ni wajibu wetu katika majlis kama hizi kumpamba Bwana Mtume, kuzungumza kuhusu namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi tangu alipozaliwa, ili tumuige Bwana Mtume. Mara nyingi tunasema kwamba madrasa zetu pia zinakufa, Zile madrasa za kufundisha watoto Qur'an, sira ya Bwana Mtume, mafunzo yale zinakufa. Na zinakufa kwa sababu sisi Waislamu hatuzipi nafasi wala hatuwaheshimu walimu. Hakuna mtu mnyonge leo hii katika jamii kama mwalimu wa madrasa. Hivi akiendelea kuwa mnyonge namna hiyo, familia zetu zitazalisha walimu? Watasindikiza watoto wao kuwa maustadhi, ili hali wanaona hali za maustadhi. Ikiwa umma umekosa kuelimisha watoto wao tangu wakiwa wadogo, umma huo tutarajie vipi? Mustakbali wake ukoje? Maanake hicho ndio kizazi kitachukua nafasi baadaye. Katika mambo ambayo tumeyavaa leo hii ambayo ni hatari sana, mayatima wetu wako wapi? Wangapi katika sisi wako tayari kuishi na mayatima katika nyumba zao? Utamaduni tuliokuwa nao sasa hivi ni kuwepo na nyumba maalum za mayatima. Wanachukuliwa wanaenda kuwadampo kule, na mara nyingine yale mafunzo sio ya kumtengeneza. Sisi tulipofundishwa na Bwana Mtume, kama Mtume alivyosema, ana wakafilu yatimi yauma alqiyama kahataini kahataini, mimi na yeyote atakayemtunza yatima siku ya Kiyama tutakuwa sawasawa vidole hivi viwili, tutakuwa karibu. Kwa sababu yatima anahitajia amuone mtu anayechukua nafasi ya baba. Leo hii umemtupa katika nyumba ya mayatima, kesho utatengeneza nyumba za wazee. Hao wazee ambao Mwenyezi Mungu anataja katika Qur'an kwamba iwapo mmoja wao au wote wawili watazeeka wakiwa kwako, fala taqul lahuma wala tanharhuma, kwamba kaa nao vizuri, usiwaambie hata neno ufu. Na Mtume anasema lau kama Mungu angetambua neno au tamko dogo zaidi kuliko hili dhidi ya wazee, pia angelikataza. Sasa tukienda kuwatupa katika nyumba za wazee, haya ndio malezi ya Kiislamu? Lakini ndio utamaduni sasa unaingia kwa nguvu. Na wewe kijana barobaro mzima, una nguvu zako, unambeba mzee, unaenda kumtupa kule. Katika nchi za kimagharibi ni jambo la kawaida, lakini kwetu litaingia hili, na sisi Waislamu tutabeba wazee wetu tunaenda kuwadampo kule, kama ambavyo vituo vya mayatima vimejaa watoto wa Kiislamu kana kwamba hawana nyumba za kuweza kulelewa katika nyumba hizo. Sasa hivi kuna nyumba zinazoitwa day care centers. Mnazijua nyumba hizo? Hizi sio za mayatima hizi. Baba yuko hai, mama yuko hai, tena wana uwezo mzuri, lakini wanapotoka asubuhi kwenda kazini, wanapitia mahala, wanamdrop mtoto pale, analelewa pale, anapewa maziwa, analazwa, anaogeshwa, kisha wakitoka makazini jioni wanampitia mtoto wao. Au wana safari yao kwenda mbali, wanakwenda kumdampo pale siku 5 6, wiki, kisha baada ya muda wanarudi wanamchukua. Hapa Moshi hakuna nyumba hizo. Hizi zinaota kwa kasi sana kwetu. Lakini mzazi sio kuzaa tu katika Uislamu, kwa sababu hata mbuzi anazaa, hata ng'ombe anazaa. Kwa hivyo ukidhani kuwa mzazi ni kuzaa tu, maana yake ni kosa. Uzazi ni kuzaa na kulea. Unapoacha jukumu la kulea ukamwachia mwingine, hujui amekulia katika mazingira gani. Mtoto aogeshwe, na mara nyingi tunasema kwamba hata wale watu wa kazi majumbani mwetu wanapoachiwa watoto, wewe hamu yako kubwa ni kujua alikula, ndio alikula, alilala, ndio, ulimwogesha, ndio, ushamaliza. Sasa hata bata anakula, bata analala, bata anaoga pia. Wewe unafuga, haulei. Lakini amesema nini mbele ya mtoto? Mtoto ameangalia nini? Kwa sababu kwa kuona mtoto anaathirika zaidi kuliko kusema. Wataalamu wanasema learning by observation, kutizama, kujifunza kwa kuona kuna athari kubwa zaidi kuliko kujifunza kwa kusikia.
Yaani mtu anapojifunza kwa kuona, wengine wanasema learning by doing, yeye akafanya vile vile, sio anaelezwa nadharia. Hili lina athari kubwa sana. Sasa yule mtoto anaona vitu gani mbele yake vinaenda katika kitu kinachoitwa subconscious mind yake, al-aqlu alla-wa'i, vinaingia, ni faili lile linatunza kumbukumbu. Mtoto yule akikua anakuja na tabia nyingine, kwa sababu kumlea wewe. Huu ndio utamaduni ambao sasa unaingia kwa kasi katika nyumba zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mazingira tunayoishi sisi, basi na tumuenzi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume ndiye atakayeleta uhai katika jamii ya Kiislamu. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi ambao mmeamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na umuitikie mtume anapokuiteni katika mambo ambayo yatawafanya muwe hai. Uislamu mafunzo yake yanaleta uhai. Jamii ya Kiislamu sasa hivi ni jamii mfu, na imekuwa tasa kiasi kwamba haizalishi watu ambao wanaweza kuleta uhai katika jamii. Na Jibrili aliyeshusha mafunzo ameitwa kuwa ni roho. Yale mafunzo yanaleta uhai, aliyeleta ameitwa kuwa ni roho, kwa sababu roho inaleta uhai. Nazala bihi ruhu al-aminu ala qalbik litakuna minal mundhirin, kwamba Qur'ani hii na mafunzo haya ameyashusha roho mwaminifu kwa Bwana Mtume ili mtume awe katika waonyaji. Kwa nini Jibril anaitwa kuwa ni roho? Kwa sababu yale mafunzo aliyoleta yanaleta uhai, na tabia ya roho ni kuleta uhai katika kiwiliwili. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'i alfajr. Kwamba arruhu huyu kwa mujibu wa mufasirina wengi ni Jibril. Na kwa nini? Kwa sababu akileta yale mafunzo yanaleta uhai, uhai halisi, uhai wa kibinadamu. Nao wanataka uhai wa kinyama. Kwamba wewe ni binadamu lakini una sifa zote za mnyama, basi acha mafunzo ya Bwana Mtume kama binadamu, lakini ana sifa zote za mnyama, bali zaidi ya mnyama. Kal an'ami bal hum adall, kama wanyama bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kutumia akili yake kupotea zaidi. Mnyama hana akili, lakini wewe ambaye unaweza kubuni maasi. Wataalamu wanazungumza hata mnyama hawezi kuharibu mazingira. Hata siku moja mnyama haharibu mazingira. Binadamu anaweza kuharibu mazingira. Kama ulimpeleka mahala mnyama yule akala mazao ya watu akaharibu, binadamu ndio umempeleka, sio? Lakini simba anapovamia mnyama mwingine akamla, hajaharibu mazingira bado. Mungu kaweka balance, na wataalamu wanasema ecosystem. Kuna kitu kinachoitwa ecosystem services, kwamba kila ambapo yani wale wanyama wanaoliwa na wanyama wengine wamewekwa kwa namna ambayo hawawezi kuishi, na Mungu akawafanya ni wenye kuzaliana zaidi. Kwa hivyo yule mnyama anayekula ana balance tu, lakini hawezi kumaliza. Anapokula majani, anapokula mimea, yeye vile vile anatia mbolea kustawisha ardhi. Lakini binadamu anaweza kuharibu, anaweza kuchuma mali hata asiyohitajia, mradi alimbikize tu. Anaweza kufanya tendo la jinai kinyume kabisa na maumbile, hata mnyama hawezi kufanya. Na sasa hivi ulimwengu unaishi katika hatari kubwa kuliko zote, lakini wakubwa hawasemi. Katika hatari kubwa kuliko zote, ndugu zangu, ni kuharibu mazingira. Mnaona hizi mvua zilizonyesha kwa wingi na bila mpangilio na misimu imevurugika, bima kasabat aidi nas, kwa sababu ya mikono ya watu. Mafuriko yamezidi duniani kwa sababu theluji imeyeyuka sehemu nyingi za dunia. Kiwango cha joto kimezidi, Sheikh Salim ni mtu wa miaka mingi sana Arusha. Arusha ya leo ni Arusha ya jana. Joto linakwenda mpaka digrii 31. Upepo unakuwa mkali kupita kiwango. Hii nyumba tuliyopewa na Mungu, ambayo mafunzo ya Mtume, ambayo Qur'ani inasema wa anbatna min kulli shay'in mawzunin, kwamba kila kitu tumekiotesha kwa uzani na kipimo, kisha ukaharibu ile mizani, utakuwa umekwenda na mafunzo ya Mtume. Na Qur'ani inasema wala tulqu bi aydikum ila atahluka, ni kujiangamiza. Na wakubwa wa dunia walipoambiwa wasaini hata mikataba ya kuzuia kuharibu mazingira walikataa, kwa sababu ya maslahi ya binadamu, kwa sababu ya mapambano baina ya needs na wants, kwamba mahitaji ya binadamu ni needs, lakini binadamu anakwenda beyond, anakwenda katika kitu kinachoitwa wants, yani zaidi ya mahitaji yake anahitaji kujilimbikizia. Kuna matajiri wa duniani leo hii wanaweza wawili watatu wanaweza kulisha bara la Afrika lote. Kwa hiyo ndugu zangu, katika changamoto kubwa tunazozipata kama Waislamu ni kuzuia huu upepo unaovuma kuharibu utamaduni wa Kiislamu. Tuimbe kasida tutakapoimba, tufanye dhikri tutakapofanya, bado tunamtafuta Mtume, tunajipendekeza kwake na kwa Mwenyezi Mungu, ni jambo lenye baraka mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukiona umma ambao wanasimama watu kwa nguvu zote kurusha mashambulizi dhidi ya wengine, kulaani wengine, ni ummatun mahzumatun, ni umma ulioshindwa huu. Mbinu ya mwisho ya mtu katika kupambana ni kutaja machafu na maovu ya mwenzake. Hii ni mbinu ya aliyeshindwa. Namna nzuri ya umma wa Kiislamu ni kuhakikisha kila mtu anaitizama nafsi yake. Yaani unapomsema mwenzako, unapomkosoa mwenzako, tizama nafsi yako kwanza. Ni hutuba zimenukuliwa, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, kwamba wewe ulisimama mbele ya watu haujasalimika, shetani bado anakutembelea tembelea. Sasa kama hali ni hiyo, tizama nafsi yako. Ikiwa leo hii utazungumza dhidi ya maulid na kuna machafu yanafanywa kila siku katika clubs na nini, hayo umeyamaliza? Huyaoni? Hawa wanaomtafuta Mtume wanatawasali kwake kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya jambo kubwa sana. Mikesha hii ya kumtaja Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume, leo nimegundua kwa nini usiku unakwisha mara moja, kwa sababu huchoki, unasikia raha, unajisikia kama uko katika rawda min riyadil janna. Qur'ani imetusomea maulid ya Bibi Maryam alipokuwa akimzaa mwanaye Isa bin Maryam. Idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyyan, kisa cha mazazi chote kama mnavyosoma mlango wa 4 katika Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam, kisa kamili mpaka alipozaliwa Bwana Mtume. Walamma tamma min hamlihi shahrani, ni kisa hiki, hajazaliwa bado mpaka kazaliwa, kisha tunasimama kwa heshima. Na ndipo alipofanya Mwenyezi Mungu katika sura Maryam anatusimulia maulid ya Nabii Isa kabla hajazaliwa mpaka kazaliwa. Mwanamke kaelekezwa mama yule aende chini ya mtende autikise mtende ule, tende zikadondoka, akala. Wakamjia watu wakamuuliza, umefanya nini wewe? Wazazi wako hawakuwa watu wachafu. Akaashiria kwamba muulizeni huyu mtoto. Hasi masimulizi yamo kwenye Qur'an, si maulidi hiyo. Na huku kwa Mtume tunaambiwa kwamba na wote hawakuwa wachafu.
Taraku sifaha falam yusibuhum arun, kwamba kizazi chake na familia yake waliacha maovu, kwa hivyo hawakupatwa na aibu wala idhara yoyote ile. Hii ndiyo sera ya Qur'ani, kudhukuri na kutaja historia ya watu wema. Wadhkur fil kitabi Idrisa, wadhkur fil kitabi kadha, wadhkur fil, watajeni kwa sababu mkiwataja mtawatambua vizuri, mkisimulia habari zao mtawajua vizuri, mkiwajua vizuri mtawaiga. Katika ulimwengu ambao kila siku tunatolewa sampuli ya role models, waimbaji, watu wa mambo ya mavazi na staili mbalimbali za mavazi, wacheza sinema mbalimbali, hao ndio wamekuwa vigezo kwetu na viigizo. Mtume asipotajwa, historia yake isiposimuliwa sana, tutawaacha na wao watu wa umma wa Kiislamu watafute mitume yao katika maisha, waige. Kwa lazima mtume ahudhurishwe katika maisha yetu kila majlisi. Ukifungua nyumba mpya, fanya maulidi ya mtume. Tarehe yako ya kuzaliwa ya mwanao, fanya maulidi ya mtume. Sijui unataka kufungua biashara yako, fanya maulidi ya mtume. Kila amali inayokufurahisha wewe, kwanza mtangulize mtume. Na hivi ndivyo tulivyokuwa, lakini tunaelekea kuyaacha haya. Kwa hiyo ndugu zangu, nisingependa kuwachosheni, lakini ningependa kusema tu kwamba katika mwezi huu wa Rajab ni mwezi una mambo mengi sana, mbali na kwamba mtu ajitahidi japo siku moja awe amefunga, lakini katika mambo makubwa hapa katika mwezi huu ni kwamba hii tarehe ya leo ya mwezi wa Kiislamu, mwezi wa Rajab, taban katika vitu ambavyo tumepokonywa ni kuijua miezi yetu. Rajab tunaijua sana na tunatangaziana ikifika, kwa sababu ni miezi inayotangulia twende katika Ramadhani, kisha Shaabani. Ramadhani ikiisha, tukiingia Shawwali ni tukala hivi tu, hatuna haja na miezi ya Kiislamu tena, wala hatuijui. Ni katika mambo ambayo tumeyachukua tukaacha yake. Na mtajua kwamba tunapata tabu katika eda, katika masala ya talaka, eda ya talaka, eda ya aliyefiwa na mumewe. Hizi eda zote zinahusiana na miezi ya Kiislamu. Ukianza kuhesabu miezi hii ya kizungu kwamba pametajwa ndani ya Qur'ani kwamba ni miezi 4 na siku 10, ukihesabu isiyokuwa ya Kiislamu umekosea. Na ya Kiislamu ima ni siku 29 au 30, lakini nyingine ni 30, 31 ila Februari. Kwa hivyo utaona hii nyingine ni ndefu zaidi, lakini kwa kuwa utamaduni wetu huu tumeuacha. Zamani misikiti mingi ilikuwa ina kalenda ya Kiislamu, kila siku panachomolewa inawekwa nyingine. Yoyote atakayeingia msikitini anajua leo ni mwezi ngapi. Sasa hivi ukifanya mtihani huo, Waislamu wengi watafeli kwamba leo ni mwezi ngapi jamani? Lakini ukimwambia tarehe ngapi leo katika hizi miladia, hakuna ambaye asiyejua. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoweka utamaduni wetu. Tena utamaduni, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hiyo ndio miezi inda Allahi, lakini inda nasi ndio tumeshikilia. Inda Allahi hatujui, na inaambatana na amali na ibada. Ida ya wanawake katika maana yote kama tulivyosema. Sasa katika hali tuliokuwa nayo sisi kama Waislamu, turudi kwa Bwana Mtume katika mambo muhimu ya mwezi wa Rajab. Tarehe hii ya leo baada ya kuingia magharibi, ndio tarehe za Kiislamu zinaingia, palizaliwa Al-Imamu Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hiyo katika utukufu wa usiku huu ni kuzaliwa kwa Imamu Ali. Haya, huyu ni mtu mdogo huyu, haifai kwamba tutaje, tufahamu, tukumbuke kuzaliwa kwake, tuzungumze juu ya sifa zake.
Huyu Asadullahi al-Ghalib, huyu babu madinati ilmi Rasulillah, kama alivyosema shekhe hapa. Kwa kuna muhimu vile vile ya kujua hawa watu ambao ni vigezo kwetu juu ya uchamungu wake, juu ya elimu yake, juu ya ushujaa wake na mambo mengi mengine ambayo tunayafahamu katika historia. Kazaliwa usiku huu, tarehe hii iliyoingia usiku huu katika mwezi wa Rajab. Na sisi kama Waislamu, namaliza, tuna siku zina baraka, yaani nyakati zenye baraka, na tuna maeneo yenye baraka. Hii ni akida ya Kiislamu kwamba siku na muda ndio huo huo, lakini kuna nyakati na vipindi vina baraka. Ukisema Lailatul Qadr kwani si kipindi tu, si nyakati? Unaweza ukasema usiku wa cheo huu Lailatul Qadr ni sawa sawa na usiku nyingine, khairun min alfi shahr. Huu ni muda uliopewa baraka, na baraka ni kuzidisha neema zaidi ya vile ilivyokuwa katika jambo. Ndio maana baraka. Kwa hiyo mtu anapokuwa akitia baraka katika chakula kinakuwa kingi. Kwa hiyo baraka ni kuzidisha. Ukifanya ibada katika Lailatul Qadr thawabu ni nyingi zaidi. Kuna sehemu zenye utukufu kama Al-Kaaba, ukiswali pale kuna thawabu zaidi, sio? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Sehemu ni kuswali msikitini na kuswali nyumbani sawa? Haiwezekani. Kuna baraka zaidi pale. Kwa hivyo tarehe hizi za watukufu zina baraka. Mungu aliziteua wakazaliwa katika tarehe hizo, zina baraka ndani yake. Tuzitumie kuomba dua, tuzitumie kuwasoma watu hawa, ili angalau tuweze kupata machache katika mafunzo yake. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na kuwashukuruni nyinyi nyote kwa kunipa fursa hii ya kuzungumza machache mbele yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitunyime shafaa ya Bwana Mtume kwa hili ambalo tunalifanya hapa, kwani tunajipendekeza kwake na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atufanye tumpende yeye. Tukishampenda yeye tutampenda mtume wake. Tukishampenda mtume wake tutawapenda viumbe wake, sawa sawa ni Waislamu au si Waislamu. Tutatawaliwa na hubb. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, walioamini wanampenda Mwenyezi Mungu. Kumpenda Mwenyezi Mungu kutakufanya wewe uwapende viumbe vyake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda waja wake. Walaqad karramna bani Adam, waja wake wote uishi kwa wema na Muislamu mwenzako, hata akiwa katika madhehebu mbalimbali, uishi vizuri na hata Mkristo ambaye ni jirani yako, ni ndugu yako, ni jamaa yako, kwa sababu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, na Mtume ndivyo alivyofanya. Kwa haya machache, nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.